Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya asilimia 70 kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
WaziriwaAfya UmmyMwalimu amesema ReginaldMengi atakumbukwa kwa mchango mkubwa katika sekta ya afya, hasa alipoamua kujenga kiwanda cha dawa. Ummy ametoa kauli hiyo Jumamosi Mei 4, 2019, muda mchache baada ya kusaini kitabu cha maombolezo nyumbani kwa marehemu Mengi Kinondoni jijini Dar es Salaam.
Nimeguswa sana na msiba wa Dr. ReginaldMengi. Na mimi nimeanza kufanya naye kazi sio kabla sijakuwa waziri wa afya, wakati ni naibu waziri wa maendeleo ya jamii, jinsia, wazee na watoto. Kwa hiyo tumekuwa tukishirikiana kwa karibu katika kushughulikia changamoto za jamii, hasa kwa watu wenye ulemavu, lakini kwa wanawake wajane pamoja na watoto wenye changamoto mbalimbali. Lakini kwenye wakati nimekuwa waziri wa afya nimefanya naye kazi kwa karibu katika masuala ya ujenzi wa kiwanda cha dawa. Kama mnavyofahamu, tulishaweka jiwe la msingi kwa ajili ya kiwanda cha dawa M Pharmaceuticals, na alikuwa na dhamira ya dhati ya kuunga mkono jitihada za serikali, hasa Mheshimiwa Rais, za kuhakikisha kwamba Tanzania tunajitegemea katika kuhakikisha tuna uzalishaji wa ndani wa dawa, kwa sababu sasa hivi katika kila shilingi 100 tunayotumia kununua dawa, shilingi 96, 94 tunanunua dawa kutoka nje ya nchi. Kwa hiyo Dr. Mengi naye aliamua kuchangia maendeleo ya nchi kwa kuhakikisha kwamba tunazalisha dawa ndani ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini pia alikuwa na tayari na mipango na alishaanza kuanzisha tunaita stem cell laboratory, huduma kwa ajili ya kutumia chembechembe za mwili ili kuweza kutibu magonjwa. Na yeye alikuwa anaguswa sana na watu maskini. Alikuja ananiambia, Ummy, hebu angalia. Tulikuwa tunaitana dada kaka. Kwa hiyo nilikuwa namuita kaka na yeye ananiita dada. Dada Ummy, angalia hivi mwanamke maskini ataweza kumpeleka mtoto wake India kupata huduma za mtoto ambaye labda ana mtindio wa ubongo, kwa sababu siku hizi maendeleo ya teknolojia, watoto wenye mtindio wa ubongo wenye matatizo wanaweza wakapona kwa kutumia hiyo huduma ya kutumia chembechembe za mwili. Kwa alishaanza, na ni kazi ngumu na kubwa, lakini yeye aliniambia Ummy, kutumia ile falsafa yake kwamba ninaweza na inawezekana, hakuna kinachoshindikana. Kwa hiyo binafsi kama UmmyMwalimu ameniinspire sana kuhakikisha naota mambo makubwa, lakini kama waziri, kama kiongozi wa serikali, kwa kweli ameniinspire sana. Na niseme, umeniuliza pengo lake litazibika vipi? Kwa kweli ni ngumu kuziba pengo lake. Yaani nataka niwe mkweli, ni ngumu kuziba pengo la Dr. ReginaldMengi. Kwa hiyo pole nyingi kwa familia, mke wa marehemu, watoto, ndugu jamaa na marafiki. Si tunamuombea pumziko la amani. Amekamilisha kazi ambayo ilimleta hapa duniani.
Okay. Na umezungumza kuhusiana na kiwanda cha dawa pale alipoishia, ukiwa waziri na upande wa serikali, mtaendeleza mawazo yake kwa namna ipi?
Na ukiangalia hata nimeandika kwenye mtandao wangu wa kijamii, sisi kama Wizara ya Afya na serikali kwa ujumla tutahakikisha kwa kweli ndoto yake ya kukamilisha ujenzi wa kiwanda cha dawa inakamilika, na kwa sababu itakuwa pia imetupunguzia mzigo serikali, zile fedha nyingi ambazo tunatumia kununua dawa nje ya nchi itakuwa sasa zinanunuliwa katika ndani ya nchi, lakini pia dawa zitapatikana kwa wakati, kwa sababu inatuchukua miezi 6 mpaka miezi 9 kuagiza dawa kutoka nje ya nchi. Lakini pia sasa tutakuwa tumetoa ajira kwa Watanzania. Kwa hiyo nitoe tu ahadi kwa familia, nitasimama nao bega kwa bega kuhakikisha kiwanda cha dawa ambacho walianza kujenga Dr. ReginaldMengi kinakamilika ili tuweze kuwa na manufaa katika nchi yetu. Lakini pia na ule mradi mwingine mkubwa, kwa sababu ule utakuwa na manufaa makubwa sana. Hata kuna magonjwa haya ya saratani ya ngozi yanaweza kutibika siku hizi kutokana na hiyo teknolojia ya kisasa ya kutumia vipandikizi vya chembechembe vya mwili kwa ajili ya kutibu magonjwa.
Subscribe MCL Digital.